Inawezekana nazungumza hujanielewa, utanielewa huko mbele. Baba Askofu, nakumbuka mwaka 2010 kulikuwa na uchaguzi Arusha. Si unakumbuka? Ule ambao tulipigwaga panga njiani. Mzee, ulikuwepo kwenye hiyo safari? Tulisafiri watu wa Musoma na watu wa huku, tulisafiri basi moja likaharibikia Serengeti. Tulilala hapo na Ogora. Ngoja niwaibie siri. Mimi kuna vitu kwenye safari hiyo ilinifundisha. Tumesafiri na gari, tumeenda kufika Serengeti, gari imeharibika. Tuko kiroho kabisa, wapakwa mafuta wa Bwana. Gari ilivyoharibika, tukarudishwa kwenye hoteli moja hapo porini. Mlo wa pale, kaugali ngumi yangu hii ni kubwa na kamnofu kakuku kadogo 5,000. Wapakwa mafuta tukaenda kwenye ile hoteli, ukiuliza wakikwambia oh, unatoka tu haleluya haleluya, tunarudi. Unajua wote ilikuwa saa 7 tulisubiria ili tuunganishe, yani mlo mmoja uunganishe milo mingapi? Maana budget haiko sawa. Kwa badala ya kula saa 7 na usiku saa 2, ikabidi tusubirie katikati ya saa 7 angalau tena saa 11 hapo ule mlo wa mchana na wa usiku. Nilikuwa na macho hivi naona, na sikuambia watu wenzangu, ila moyo wangu uliwaza sana. Tukala huo mlo, tukatoka hapo, kesho yake tukaenda kuingia Arusha jioni. Tumeokoka kabisa, tumejazwa. Kilichokuja kufuatia ni uchaguzi wa pili Dodoma. Tulienda. Wenye basi wakatupeleka, tukaenda kufika Singida, wakatupeleka kwenye zile hoteli zao pale nje. Tukashuka, tulikuwepo hapa kwa mafuta. Wa huko hatukwenda nao sana, sisi tulikuwa watu wa Musoma. Nikaona kitu cha pili, tunaingia hotelini, tunauliza, alafu mwisho unanunua andazi moja na juice, alafu unarudi kwenye gari. Bahati mbaya sana unakaa na mtu amenunua kuku mzima, alafu sasa unajifanya unasoma Biblia. Haleluya. Oh, unapita kwenye Biblia na unasoma Biblia, ila ukiangalia hapa kuku analiwa, unahama. Yuko mkuu wangu mmoja siwezi, nilitafakari sana kabisa, sikutanii mzee. Nilipotoka Dodoma nilisema sitaweza kusafiri maisha haya kabisa. Kuna kitu nilijifunza. Mtu anafika anauliza kuku mzima, anatengenezewa, anakaa kwenye gari, alafu atakwambia karibu, unaona aibu kwamba niko vizuri. Tena unaogopa hata kunywa hiyo juisi yako na andazi moja kwenye gari. Sio maisha ya amani. Unafikiri tulikuwa tunapenda?